Serikali naomba niwashukuru sana sana wote ambao mmechangia mafanikio ya kukamilisha kituo hiki. Mmeomba na kusema changamoto za nyumba za watumishi wa jeshi la polisi watakaokuwa na hudumu hapa pamoja na kujenga uzio. Sasa IGP, wakati wizara tunaendelea na kumobilize resources za kujenga nyumba za maafisa na askari, pia pamoja na kutusha ule mzigo wa mifuko 100 ya simenti, pia naomba ili swala la uzio ni kuachie ili liweze kutekelezwa na kuendana na kazi nzuri ya kupendeza kwa kituo cha hiki, basi tupate hiyo fensi ijengwe ili kuweza kuimarisha hali ya wananchi wanapokuwa wanakuja kuhudumiwa hapa. IGP kwa kupiga saluti, maana yake amekubali hilo jambo, kazi iweze kufanyika. Asante sana IGP. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itakumbukwa kuwa maendeleo ya kiuchumi, kisiasa na kijamii yanategemea sana uimara wa ulinzi na usalama wa maeneo husika. Ni lazima na wajibu wetu sote hapa kuendelea na hali hii ya amani, usalama na utulivu wa nchi yetu katika kipindi hiki ambapo nchi yetu inaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa 2025, 2025 na hata baada ya hapo. Tuhakikishe kila mwananchi kwa nafasi yake anatekeleza wajibu wake wa kulinda amani ya nchi yetu kwa kushirikiana na jeshi la polisi kama ambavyo imesemwa na IGP na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. IGP kwa kushirikiana na wakuu wa vyombo vingine vya ulinzi na usalama mnafanya kazi nzuri ya kudhibiti uhalifu wa kijinai. Patrol ambazo zinafanyika kwenye mitaa, mijini na vijijini, ni kuombe IGP, sasa hivi wahalifu wengine wamehamia mitandaoni. Kama ambavyo mnafanya land patrol, tuimarishe online patrol ili kuweza kudhibiti uhalifu wa wizi wa kifedha, lakini pia na wahalifu ambao wanahamia kwenye mitandao kuvuruga amani na utulivu wa nchi yetu. Kwa hili IGP, kama ambavyo mnafanya kazi nzuri ya kuhakikisha mitaa na vijiji vinakuwa salama kwa kufanya patrol zinazoonekana, lakini wahalifu ambao wamehamia mitandaoni naomba muendelee kushughulika nalo bila kuwaonea muhali. Siha oye! Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, uzinduzi huu wa kituo kipya cha polisi ni jitihada za serikali ya awamu ya sita chini ya jemedari wetu Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuboresha miundombinu ya majengo na vitendea kazi ili kutoa huduma bora ya usalama kwa Watanzania wenzetu. Miradi ya namna hii ni sehemu ya maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuliboresha jeshi la polisi ili liwe jeshi lenye weledi na la kisasa zaidi. Mheshimiwa Rais amewezesha jeshi la polisi kununua magari 580 mapya na tayari OCDs wameshapokea Land Cruiser mpya ambazo mnaziona katika maeneo yetu ya wilaya. Lakini vile vile tumewezeshwa na Mheshimiwa Rais kununua pikipiki 1105 kwa ajili ya kuimarisha usalama wa raia na mali zao. Boti 13 na helikopta 2 zipo kwenye hatua ya manunuzi. Magari haya yameshasambazwa katika wilaya zote za polisi nchini na tuko mbioni kusambaza magari mapya Land Cruiser kwa ajili ya OCCIDs kote nchini. Nani kama Rais Samia? Jitihada hizi zote zinafanyika ili kuhakikisha wananchi wanaendelea kufanya kazi kwa uhuru bila kuwa na wasiwasi wowote wa hali ya kiusalama na amani kwenye maeneo yetu vijijini na mijini. Ni dhahiri kuwa uwepo wa kituo hiki hapa Siha utaimarisha upatikanaji wa huduma za kipolisi na za kiusalama. Ni rai yangu kwa wanasiha kukitunza kituo hiki na kukitumia vyema Kwa mahitaji ya huduma za kipolisi ambayo ni kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu katika maeneo ya wilaya nzima hii ya Siha. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba nitumie nafasi hii kulielekeza Jeshi la Polisi kuendelea kuzingatia maelekezo mbalimbali ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, yanayohusu masuala ya jinai ikiwemo kukomesha matukio ya utekaji pamoja na kudhibiti madereva wazembe na vyombo vya moto vilivyo chini ya viwango ambavyo havistahili kuwa barabarani ili tuweze kupunguza ajali. Ndugu wananchi, IGP, wakati tuko kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niliendelea kutoa pole kwa tukio la ajali ambayo ilitokea na tukapoteza Watanzania wenzetu, lakini nikapongeza kwa namna ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Kakangu Nurdin Babu alivyosimama pamoja na wana Kilimanjaro kuwafariji wafiwa pamoja na Watanzania wote katika tukio lile la ajali ambayo ilikuwa inasikitisha na yenye majonzi makubwa. Kwa hiyo katika kuendelea kuhakikisha tunakuwa salama barabarani kupitia kwako IGP nilimwelekeza RPC mkoa wa Kilimanjaro, lakini kwa vile tumepata fursa ya kuwa wote hapa, ni kuombe na Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi tusaidie Jeshi la Polisi maeneo nchini ambayo ni makorofi, ambayo kutokea mara kwa mara kwa ajali ziko nje ya madereva kuwa wazembe na yanasababishwa na ukorofi wa maeneo haya. Jeshi la Polisi kupitia kwa RTO ndio wenye taaluma na ndio wanasimamia usalama barabarani. Basi kupitia RTO tushirikiane na Wizara ya Ujenzi kwa maana ya TANROADS kubainisha maeneo haya kwenye barabara kuu za nchi za TANROADS. Tuandae bajeti maalum na kuileta ndani ya serikali ipitie kwa makatibu wakuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, na hatimaye kwa mawaziri, waziri wa mambo ya ndani ya nchi na waziri wa ujenzi, ili tujadili na kupeleka ombi maalum serikalini na kuhakikisha tunapata fedha ya kuweza kudhibiti maeneo makorofi ambayo yanasababisha ajali mara kwa mara. Kwa kufanya hivi tutakuwa tunatekeleza ambacho Mheshimiwa Rais ameagiza Jeshi la Polisi kuhakikisha wanapunguza tatizo la ajali barabarani. Kwa hiyo IGP itatusaidia katika hili. Nyinyi ndio wenye taaluma, ninaamini tutafanya vizuri. Sambamba na hilo, niombe kazi nzuri ambayo inafanywa na Jeshi la Polisi chini yako IGP, polisi jamii, na kwa namna ambavyo unajua vijana wetu wa bodaboda ni sekta ambayo tunaitambua nchini kama sekta rasmi ambayo inaajiri vijana wetu, lakini pia lipo changamoto la ajali za pikipiki. Kwa hiyo kupitia Jeshi la Polisi na namna ambavyo mmekuwa mkishirikiana na vijana wetu hawa bodaboda kupitia viongozi wao kwenye vituo vidogo vidogo kwenye mikoa na wilaya, tubainishe viongozi wa vituo hivi vya bodaboda maeneo yote ya nchi na kukaa nao na kuangalia namna ambavyo tutaendelea kuwapa elimu, kuendelea kuwahimiza kusimamia na kuzingatia sheria za usalama barabarani, ili mkakati huu pia uwe ni sehemu ya kukabiliana na changamoto za ajali barabarani. Lakini pia wananchi tuwaombe ushirikiano. Mwananchi ukiwa ni abiria kwenye basi au chombo chochote cha usafiri ukaona dereva hawajibiki katika taaluma yake ya kuwa salama katika kuendesha kile chombo, basi kupitia Jeshi la Polisi mjue namba ambazo mtapiga, alafu huko mbele ya safari dereva wa basi la abiria au chombo cha usafiri anashtukia amesimamishwa na polisi, kumbe kuna mwananchi kwenye basi husika ametoa taarifa kwa Jeshi la Polisi kupitia namba ambayo inakuwa inajulikana, ili wananchi waendelee kusaidia kuchukua hatua kwa madereva wazembe. Kwa IGP, ni kuombe uyasimamie haya na mikakati mingine ambayo naendelea nayo ya kudhibiti ajali ambazo zinaepukika. Ndugu wananchi, nitoe rai kwa maafisa, wakaguzi na askari wote watakaopangiwa kufanya kazi katika kituo hiki kuhakikisha kuwa wanakitunza kituo kama ambavyo tunawakabidhi, kwa kusimamia vifaa na vitendea kazi vilivyomo ndani ya kituo hiki ili viweze kudumu kwa muda mrefu. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kabla ya kumaliza hotuba yangu, napenda kusisitiza maafisa na askari rank and file kuendelea kufanya kazi kwa usasa na weledi mkubwa, huku wakizingatia nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Naomba muishi kwa vitendo kauli mbiu nzuri ya Jeshi la Polisi: nidhamu, haki, weledi na uadilifu, msingi wa mafanikio yetu. Vile vile nitumie fursa hii kuwakumbusha maafisa na askari yafuatayo: kuendelea kujifunza kutoka kwa wengine juu ya namna bora ya utendaji kazi ili kuendelea kuwa bora zaidi kiutendaji, nikitumia mfano wa ACP Mwakatobe katika hotuba na pongezwa. Ni jambo ambalo naamini na yeye linampa moyo na kujua kwamba mambo ambayo ameyafanya tunayapongeza. Kwa hiyo ninapozungumzia kuendelea kujifunza kutoka kwa wengine juu ya namna bora ya utendaji kazi ili kuendelea kuwa bora zaidi kiutendaji, mfano ni kama hivi ambavyo tumeona hapa ACP Mwakatobe, jambo kubwa ambalo tunaisherehekea hapa la uzinduzi wa kituo cha kisasa bora cha wilaya cha Jeshi la Polisi. Yeye alikuwepo pamoja na viongozi wengine kuhakikisha ndoto hii inatimia. Hongera sana ACP Mwakatobe. Jeshi la Polisi kuendelea kuharakisha upelelezi wa mashauri mbalimbali kwa kushirikiana na vyombo vingine vya haki jinai, na Jeshi la Polisi kuhakikisha linaboresha utoaji huduma kwa wananchi wanaofika vituo vya polisi wakiwa na shida mbalimbali bila kuoneana muhali. Swala la kuendelea kudhibiti ajali za kizembe barabarani nimeshalisema, lakini labda katika kumalizia, IGP nikiwa ofisi ya mkuu wa mkoa, kulikuwa kuna ombi la kujenga nyumba za askari wetu pale mjini, na kwamba nyumba hizi ni za zamani wakati wa mkoloni, na nikatoa ushauri na naomba ni kwa vile upo ni utoe hapa, na tuseme Kilimanjaro nzima ina thamani kubwa sana. Yaani square mita pale Moshi mjini ukiuliza ni shilingi ngapi itakuwa ni hela nyingi. Sasa kama majengo haya ni ya zamani toka enzi za mkoloni, pengine sijajua depreciation value ya majengo haya ni thamani kiasi gani, lakini pia inaweza ikawa ni fursa kwamba ni eneo ambalo tunaweza tukapata ujenzi wa majengo makubwa kwa ajili ya mahitaji ya maafisa na askari, lakini ziada pia ikatumika kibiashara. Kwa hiyo nikawashauri RPC limetoka kwa viongozi wetu wa mkoa, chama na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikaambia jeshi la polisi kupitia kwako wataangalia namna ambavyo inafaa, ama kupitia PPP au vinginevyo, lakini ninajivunia kwamba moja ya vitu ambavyo jeshi la polisi mlijipanga vizuri ni kuwa na maeneo ya kimkakati kwenye miji yetu. Kwa hiyo hii ni fursa kwa jeshi la polisi na pia ni fursa kwa wawekezaji ambao wanaweza wakakaa na IGP na timu yake wakaangalia maeneo haya na kuwekeza kimkakati ili kutusaidia kupunguza mahitaji ya nyumba za kisasa kwa maafisa na askari wetu, lakini wakati huo huo kutoa huduma za jamii za kibiashara. Kwa hili nitamwachia IGP, liko kwake. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimalizie kwa kusema Mheshimiwa mkuu wa mkoa wakati anatoa onyo na karipio kwa wahalifu ambao awe mmoja au kundi la watu ambao wanaweza wakadhani kipindi hiki cha uchaguzi wanaweza wakatutoa katika hali ya utulivu, amani na usalama wa nchi yetu.
Kwamba sio mkoa wa Kilimanjaro, labda watafute mkoa mwingine. Lakini IGP akaja akaliweka vizuri zaidi kwamba mimi ndiye IGP na mikoa yote na ya ndani ya mipaka yetu inanihusu. Wahalifu hawa awe mmoja ama kundi la wahalifu hawa labda waende nchi nyingine. Sasa mimi kwa vile vyombo vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi na vyombo vingine ambavyo viko chini ya mambo ya ndani, ninasema vyombo vyote mshirikiane, muungane kuhakikisha wahalifu wa aina hii wanatafuta kwenda mbali kabisa na Tanzania. Yaani waione Tanzania sio nchi ya kuchezea. Kama ni mtu anatoka nje anakuja kufundisha baadhi ya watu tabia mbaya ya kuwa watukutu na wavunjifu wa amani, basi vyombo vyote, jeshi la polisi, uhamiaji, mnafanya kazi nzuri, na mimi niendelee kuwapa moyo, tusimuonee muhali mtu yeyote ambaye anaweza akatumika na watu wasioipendea mema nchi yetu kutumia kipindi hiki cha uchaguzi kutuvurugia amani ya nchi yetu. Na nitumie nafasi hii kuongea na Watanzania wenzangu. Nchi hii kutoka waasisi wa nchi yetu tumeijenga kwa gharama kubwa. Miji yetu inavyopendeza ikiwa na miundombinu ya majengo, barabara na mambo mengi. Vijijini barabara zimejengwa, wananchi mmefuata maendeleo kwa jasho lenu kufika hapa tulipo. Kila kaya mnajua mambo ambayo kwa ngazi ya mtu jitihada ambazo wamezifanya. Amani inapovunjika inaharibu mali, lakini vile vile tunapoteza maisha ya watu wengi. Kwa hiyo tusikubali kamwe, tuhakikishe tunu ya amani, mshikamano na usalama wa nchi yetu ni zawadi ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu chini ya kazi nzuri ambayo imefanywa na waasisi wetu awamu zote mpaka awamu hii ya sita. Kwa hiyo tuendelee, Wanatanzania wenzangu, kila Mtanzania tunawajibika katika kuhakikisha swala la ulinzi na jukumu letu sote, badala ya kuliacha liwe ni jukumu la. Baada ya kusema hayo, kwa kufanikisha mradi huu mkubwa hadi hatua hii ya kufanya uzinduzi wa kituo hiki ngazi ya daraja B, kituo cha jeshi la polisi cha wilaya hapa wilaya ya kubwa na wenye kupongezwa na wadau mbalimbali ambao nimewatambua hapo awali. Naomba niwashukuru sana na niwatakie hiki cha uchaguzi, na nitumie nafasi hii kuendelea kuhamasisha Watanzania wenzetu wenzangu tujitokeze kuhakikisha tunashiriki kuchagua viongozi ambao watatusaidia kusimamia maendeleo kwa miaka 5 ijayo baada ya uchaguzi. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru kwa kunisikiliza, na jengo nimekwisha zindua na niko tayari kwa ajili ya kuendelea na ratiba itakayofuata. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Nidhamu, haki, weledi na uadilifu, msingi wa mafanikio yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante. Asante Mheshimiwa, naomba tuketi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru kwa maelekezo uliotupatia. Tunashukuru kwa ufunguzi wa kituo chetu. Kwa ruhusa yako sasa, tunaomba tupate burudani fupi ya brass band kwa ajili ya kusindikiza yale uliotoka.
WASA. Na baada ya burudani hiyo itafuata zoezi la upigaji wa picha ya pamoja ambayo Usalama TV naomba muendelee kuandaa eneo. Wakati huo brass band karibu.
Ila usizime mpaka izime yenyewe.